Si unanielewa vizuri? Viewers, kipato changu sifanani na mpumbavu yoyote kwenye Singeli. Kwa hiyo ninachokiongea ni cha ukweli.
Sawa sawa.
Yeah.
Mwezi wa pili Dulla Makabila, mwezi wa penda nao, dada yetu amesafiri au bado yupo nchini? Dako Rushaina.
Dadangu bado yupo nchini, nilikuwa naongea naye leo. Yupo nyumbani kwake tu ametulia. Yeah.
Na ile sababu ya kwamba wewe alihisi mdogo wangu Dulla amekamatwa mpaka sasa hivi na leo ana show, lazima nije kutoka Dubai. Ulijisikiaje hilo swala?
Nilifurahi, familia lazima mpendane. Nilikuwa na madada wengi lakini yeye ni mmoja wapo wa watu ambao waliguswa na kile kitu. Alikuja Masharafu pale, dada yangu wa faida kabisa.
Sasa.
Na dada yangu Zamaradi, Zamaradi sio dada yangu, ni mama yangu kabisa. Sawa, na dada yangu Amina si wa Kikala. Madada zangu wengi walikuja na Rushaina akiwepo. Mambo. Mimi ningeenda direct. Unajua kabisa mtu akona kona. Mimi siogopa kitu. Yaani mimi siogopa kitu. Wala siogopi vitu. Kwa hiyo ningeongea tu bana, mimi na Rushaina kuna moja mbili tatu.
Sasa.
Yeye anataka kama dada yangu, eleweni hivyo.
Sasa. Kwa mwezi wa 10, mwezi wa pili huu tarehe 18 nani amerequest mpaka sasa hivi?
Amen.
Nani amerequest kwa Dulla Makabila February Valentine Day?
Bwana bado ndugu yangu.
Ah, Dulla. Dulla, tuambie kweli ndugu yangu. Kuna birthday juzi tumeona unalishwa keki mdomo kwa mdomo ujue.
Shangazwa.
Lini hiyo?
Juzi juzi tu hapa, yani ni jana niseme.
Juzi imeandikwa tu. Unajua
Tumeona unalishwa keki na dada yetu yupo pale.
haya matukio ni ya kitambo sana. Mimi najua clip na miaka mingi sana.
Na inasemekana ule mwanamke ulikuwa naye kwenye mahusiano hata kipindi ambacho ulikuwa kwenye ndoa kwamba ulikuwa unamcheat mkeo.
Hizo habari umezitoa wapi? Huko kwa nini nimemwacha jamani, msingemtoa ile eneo. Unajua ukaja kunikata mudi tu hapa. Swali yake. Kwanza ni ya uongo. Anatengeneza hapa hapa.
Ah, Dulla.
Hamna.
Lakini kwa huo zamani ulienda na mkalishana.
Ya, si ndio maana unaona si mimi yule au? Ya.
Dulla, zile picha ambazo umeposti kwenye akaunti yako ya Instagram na ile nguo ambayo umevaa kwenye ile birthday ni nguo moja.
Tuangalie.
Tuangalie sasa hivi.
Hapana, sio ile.
Tuangalie.
Ni tofauti.
Tuangalie. Ah, sawa Dulla, tuangalie.
Nguo t-shirt nyeusi ila ile nyingine ina machata mekundu, ile nyingine ina chata jeupe. Nilipost Instagram ina chata jeupe, nyingine ina chata jekundu. Hapo kwa tunaongea vitu vya zamani, tuongee vitu vya sasa hivi jamani.
Si ndio hivyo?
Hapana, hizo stories sitaki.
Sisi tunapenda kuleta vya zamani kupata vipya.
Hapana, mimi sitaki sasa. Tuongelee vitu vipya.
Kwa hiyo Dulla, unataka kutuambia yule dada hayuko naye tena, hauko naye tena kwenye mahusiano?
Ni mshikaji wangu.
Sasa.
Akabaki kwenye ushikaji.
Mwanangu sana.
Sasa.
Ana noma.
Lakini uko vizuri, kamshinda hata ex.
Iko vizuri, iko vizuri. Siku nitakuwa naye, nitapiga, nitakuwa naye, nitakuwa kuzunguka zunguka naye mwanangu tu yule.
Kwenye company ambayo umeipata mwezi wa Januari hapa kuja mwezi wa February, Dulla Makabila imekutengenezea nini katika list ya wanao halisi kwamba hii ndo kundi langu tunaondoka, ili nyinyi tumeishia kwenye mkasa huu, huko mbeleni sipo na nyinyi?
Mimi kwanza sijaichukulia sana serious. Ila imenifanya tu nijue kwamba okay, kumbe mimi nafasi hii yangu kwenu ni hii. Kwa hiyo imenifunza kitu yani. Yeah. Imenifunza kitu. Hivyo tu.
Unahisi kuna baadhi ya marafiki zako ni wanafiki, wanafanya kitu kwako na kwa wengine pia wanafanya hivyo hivyo?
Sitaki kuongelea, yani hapo haileti picha nzuri. Sawa. Yani wao kilichotokea kimeshatokea kwanza. Alafu kingine kwenye maisha ukinifanya mimi labda ndugu yako, haina lazima labda na wewe labda na mimi labda nikufanye vile wewe ndugu yangu. Tunaweza tukawa tunakaa wote lakini tusio same page. Mimi nikakuchukulia wewe kama rafiki tu, kumbe unanifanya ndugu yako kabisa. Kwa hiyo disappointment inatokea baada ya kuona kwamba kumbe ni hivi. Umeona? Yaani mambo ya kawaida mimi yashanitokea sana. Hata ndoa yangu ya kwanza walitokea watu wa aina ile, nikawajua, maisha yakaendelea. Kwa hiyo mimi wala sishangai. Sishangai, ni watu ambao wameamua tu kuja kwenye rangi zao halisi basi. Maisha yanaendelea.
Kihali ya kawaida utachukua muda gani kutambulisha shemeji yetu mpya?
Siwezi kuchukua muda mrefu. Kwa sababu nina kila sababu. Hasa mimi kwa nini nisubiri? Ikitokea tu mmoja wapo akiniotea kama kwenye maji, kwenye chakula ni kila, basi.
Mtu kapelekwa mjini.
Sasa
Kwamba hata mwanzo uliekewa kwenye maji na chakula.
Sijui sasa, lakini ndo nasema, nimesema tu kama utani.
supu ya njiwa tulikunywa, lakini
Njiwa aliliwa ndugu yangu. Njiwa aliliwa. Tulishinda tu kumchinja kwenye live ya Instagram. Sheria tunajua mambo yake sawa, nyama nini angetusumbua. Lakini njiwa alilika vizuri tu, tena alilika na ndizi. Kwa hiyo hivyo.
Zamaradi alihusika kwenye upande gani kwenye jambo lako akiwa kama mama?
Zamaradi alihusika kwenye jambo gani?
Kwenye jambo lako kukusaidia kama mwanao kimawazo, labda msaada mwingine wowote?
Zamaradi anahusika kwenye maisha yangu ya kazi. Yaani Zamaradi anahusika kwenye kazi zangu tu. Mama, na wimbo sikiliza. Kasikiliza wimbo huu, toa neno hili weka hili. Narudi studio narekebisha. Mama, na project na hii, fanya moja mbili tatu. Sijawahi kumshirikisha Zamaradi kwenye maisha yangu binafsi. Hata ninavyovifanya yeye anavishangaa kama mnavyovishangaa nyinyi. Naomba niliweke sawa hili. Msije mkamhusisha kabisa huku, yule mtu hahusiki. Anahusika kwenye ujinga ni Stan Bakora. Yeye ndo anahusika, yeye ndo master plan na kila kitu. Kwa hiyo naomba watu mwatofautishe kidogo. Stan Bakora anahusika na kwenye uongozi pia yupo.
Sasa kichupa kinatoka lini cha Furahi?
Yeah. Ile nyimbo kumbe mnataka na video jamani. Bana manager. Wanataka video bwana. Njoo waelezee sasa. Nende njoo.
Meneja njoo tupe exclusive hiyo meneja.
Njoo. Water. Water.
Njoo kutamusa, njoo tajenge huko meneja.
Njoo bana. Wewe sikutaki, wewe sikutaki. Baki.
Meneja anatuambia kichupa bwana lini?
Njoo elezee bwana video.
Bwana vipi?
Shwari vipi mzee?
Kwema.
Makawa.
Chupa linatoka lini?
Chupa la video mpya.
Furahi.
Soon.
Akuuliza.
Unajua baya mmenigonganisha mzee wangu. Mimi kwa naandaa show huko jinsi gani tuta perform. Cha msingi ni kwamba kitu kimoja. Soon haiwezi kuzidi wiki 2 au wiki 1.5, lazima video itoke. Yeah.
Uchaguzi wa video vixen mmezingatia nini?
Uchaguzi tumezingatia kila kitu ambacho kitahitajika kwenye video. Kila kitu ambacho kitahitajika kwenye video tumezingatia.
Bwana. Mfumo ndo ule ule.
Mfumo ni ule ule. Sisi tunajua si namba 1 on trending.
Huwa maswali yako mimi siyataki.
Yaani mfumo ni ule ule, namba 1 on trending. Mjiandae na hilo.
Bwana. Dula labda tuje kwako.
Alafu kama ni kitu video ya Furahi hata ikitoka 2040 itakaa tu namba moja trending. Yaani mwambie
Swali moja. Swali moja. Ngoja nilikaushe tu kwanza.
yaani video ya Furahi sawa, hata ikitoka 2050, hata ikitoka mwaka 3000 itakaa namba moja trending. Kwa msanii yoyote akiachia kibao kwenye nchi, hata imbe yeye featuring Yesu atoboi.
Ajiandae. Ajiandae kwa ufupi.
Sababu ni chupa ambalo likianza tu hiyo intro yake tu basi shughuli imeisha.
Sawa sawa.
Yeah.
Si ndio? Basi Dula, malizana na mashabiki wako.
Nawapenda sana. Wasiache kusubscribe account yangu, waende YouTube wakaangalie pale Furahi, waendelee kuenjoy muziki mzuri. Hivyo soon tutatoa video. Nafikiri wiki mbili hazitazidi.
Ndio hivyo. Basi be blessed you my brother.
Shukrani sana.
Sisi ni wa upande wako.
Nashukuru sana jamani. Eh bale, waandishi wa habari wako upande wangu.